Tujenge kanisa la mawe. Aminini Mungu, hilo jambo litawezekana.
Amen.
Kama hauna pesa ni wewe hauna.
Mm.
Ni wewe hauna pesa ziko. Usiseme ya kwamba Ngai na niguo gũtarĩ mbia, akĩrĩ we ũtarĩ.
Uh-huh.
Nĩwe ũtarĩ, andũ
Mena
mena mbeca, nĩwe ũtarĩ. Na hiyo itawezekana.
Amen.
Tulipokuwa tunajenga ile kanisa la Wiyumiririe, ile BQ tulifanya ilikuja 5.5 million. Na hiyo tukashindwa kama tutapeleka kwa kanisa. Lakini tukasema, nikaambia wale viongozi ambao ni wa imani tulikuwa na wao, maana imani ya watu haitoshani, ni vizuri tujenge hii kanisa polepole, tusiwapelekee hii mlima yote ya 5.5.
Mm. Yeah.
Tusiwapelekee hii mlima wote, tuwapeleke tu, tuendelee kufanya michango na hiyo kanisa finally itamalizika.
Mm. Eh.
Na si sasa imemalizika.
Yeah.
Praise the name of the Lord. Na ya kwenu ninajua tena ilikuwa mlima.
Amen.
Ilikuwa mlima mkubwa. Imagine kama mngekuwa na viongozi wa kuwavunja watu moyo. Kwanza wawaambie ya kwamba Ngai, ati Reverend arauga twake kanitha mahuti-inĩ.
Uh-huh.
Twake kanitha ya mbia icio ciothe.
Eh.
Nĩ athuka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo pastor akiwa na viongozi wa kuwavunja watu mioyo, huwa anawafanya wawe na muhodhia.
Eh.
Na jambo lingine ambalo ninataka niongezee, bana sitakaa sana, ninataka niseme ya kwamba mtu akichaguliwa kuwa kiongozi, hata kama mbeleni watu hawakuwa wanampokea, huwa wanaanza kumpokea. Hata kama mbeleni watu hawakuwa wanamsikiza, huwa wanaanza kumsikiza kwa sababu ya position of leadership. Hata kama watu walikuwa wanampiga mbeleni, huwa wanamkubali. Si mnaona tukichagua hata president akikalia kiti hivyo, hata kama bodyguard alikuwa anampiga, huwa anaruka upande wake mara moja, kwa sababu ya position of leadership.
Mm.
Kwa sababu position ya leadership huwa inakuja kwa kukubalika. Tunaposoma juu ya uongozi, tunaweza sema unaweza fuatwa na watu kwa sababu ya position. Watu wanakufuata kwa sababu ya position ambayo umepewa. Unaweza kufuatwa na watu kwa sababu ya vile unarelate na watu. Hiyo ni leadership ingine. Unarelate na watu wanakufuata. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo mtu akichaguliwa kuwa kiongozi, hata kama watu hawakuwa wanamsikiza, huwa wanaanza kumsikiza kwa sababu ya hiyo position. Na kwa hivyo quality kubwa ya mtu anapochaguliwa kuwa kiongozi, anafaa kwanza aangaliwe. Maana hakuna mtu ambaye hana watu ambao huwa wanamfuata. Maana hakuna mtu ambaye hana watu ambao huwa wanamtii. Wale ambao huwa wanamfuata huwa anawaambia nini? Hiyo ni quality kubwa, lazima uangalie. Wale ambao wanafuata Eunice huwa anawaambia nini? Huwa anawaelekeza wapi? Huwa anawafundisha nini? Tukitangaza jambo kanisani, jambo likitangazwa kanisani, huyo mtu huwa ana cooperate au ndiye anakuwaka wa kwanza kulipiga na kulipiga. Hayo mambo yote lazima tuangalie tunapopea watu position ya leadership. Praise the name of the Lord. Mwathani aheo goci. Uliza jirani, kinaeleweka? No kinaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo mambo tunaangalia sana. Huwa unawaambia watu nini? Wale wanakutii. Maana unaweza kuwa mshirika lakini kuna watu wanakutii. Wanakutii, wanakufuata, wanagojea kila jambo likiambiwa kanisani ni wewe wanakuta ukiwa namba 1. Wanakuuliza ya kwamba na unaonaje?
hata kabla hawajafika kwa pastor. Lazima tuangalie huwa unawaambia nini, huwa unawaelekeza wapi, huwa unawafundisha nini, na tukitangaza jambo kanisani huwa una cooperate au ni wewe unakuwaga wa kwanza kupiga hiyo jambo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wale watu ambao huwa wanangojea jambo litangazwe kanisani wanaanza kulipiga. Pastor akianguka kwa mtihani awapatie position ya leadership, lazima watamtengenezea kakundi ya kumpiga. Lazima watamtengenezea kakundi ya kumpiga. Praise the name of the Lord. Na pastor akiwa na kakundi ya watu ya viongozi ambao wanaona kila wakati hafanyi vizuri, hasemi vizuri, sasa huyo pastor amefungua mikono.
Ni kweli.
Hakuna wakati ataendelea. Na hata kanisa halitaendelea. Ukiwa na kikundi ya watu ambao wamekuzunguka na kila wakati huwa wanaona hausemi vizuri na haufanyi vizuri, sasa wamekufunga mikono. Yaani unawaambia ni kama wamekugojea, wanakuambia ya kwamba ai, wakati huu pastor tuangalie. Kama wengine nilikuwa nao kule Watuka. Kuna wakati nilikuwa na kiongozi mmoja, kila wakati nikimwambia kitu alikuwa ananiambia, pastor niĩ itanarora mwena ũyũ rĩ wa guoko rĩ, nĩnyendaga kũrora ũyũ ũngĩ. We. Kila wakati alikuwa ananiambia hivyo. Unafikiri kanisa litaendelea?
Hapana.
Mũndũ wa gũkwĩra atanamba kũrora ũyũ nĩ ambaga kũrora ũyũ ũngĩ. Arĩkwĩraga ũguo hĩndĩ ciothe. Na ndũkauma harĩa ũrĩ. Hautatoka mahali ulipo kama kiongozi wa hiyo kanisa. Na maono yako itaenda nowhere. Hakuna mahali maono yako itaenda. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wale watu ambao umechagua wamekuzunguka, they are very important.
Amen.
They can either break you or build you. Praise the name of the Lord.
Amen.
They can either build your vision au wamalize maono yako kabisa iishe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi ndio wanaweza fanya pastor aendelee au a mark time mahali pamoja, maana unaweza mark time kama kiongozi. Na viongozi ni watu ambao huwa ninasema viongozi ni watu ambao wanafaa wajitolee kubeba tumizigo tuingine tudogo tudogo, hata bila ya kupeleka kwa kanisa. Wanajitolea tu kubeba tumizigo tudogo tudogo. Watu wanapenda uongozi, hawajui uongozi ni gharama. Uongozi ni gharama. Maana kukiwa na mzigo kanisani, mimi kama pastor huwa ninaangalia. Pastor wa kanisa la WIYUMIRIRIE, ninaangalia, ninaita viongozi, ninaona hakuna need ya kupeleka hiyo mzigo kwa kanisa. Ninawaita viongozi, ninawaambia tuko na mzigo fulani, mnaonaje? Acheni niwaambie vile mimi ninafikiria. Ninafikiria kwa sababu hiyo ni mzigo kidogo, tutoe wa kila mtu kwa ngiri moja moja, ngiri moja moja, tuondoe hiyo mzigo badala ya kuipeleka kanisani. Au ninawaambia ya kwamba si viongozi tu pledge, upledge kile ambacho utapata. Kwa hivyo uongozi ni gharama. Ambia jirani hivyo, uongozi ni gharama.
Yeah.
Praise the name of the Lord. Lazima uwe ready kubeba mizigo ambayo washirika wengine ambao sio viongozi wanabeba. Praise the name of the Lord. Sio lazima hata jambo la ngiri moja ati ni lazima tuitangaze kwa matangazo. Au 500. Tunasema ya kwamba kuna 500 inahitajika. Sasa kanisa tuchange. Nani atatupatia 50? 20?
Si hiyo ni aibu? Imagine kukitembea mgeni itangazwe matangazo ya aina hiyo. Si tumejipiga? Nginya gukariga riu aya andu ni a muthemba ũrĩkũ maratangatha 500 kanitha. Na cumbĩ. No gũtũhe cumbĩ. Roiko ya mbaũ. Matangazo mengine sio ya kutangazwa kanisani. Viongozi wanafaa wawe tayari kubeba mizigo mingine hata bila kutangaza kwa kanisa. Kwa hivyo viongozi ni watu ambao wanafaa wawe tayari kubeba mizigo, sio watu wa kuhepa mizigo na wanajiita viongozi. Maana kuna watu huwa wanahepa mizigo na ni hatari sana. Heri mshirika ahepe mzigo kuliko kiongozi ahepe mzigo. Heri mshirika ahepe mzigo. Tunatangaza kuna pesa tuna pledge, unakuta ya kwamba viongozi wamenyamaza, wamenyamaza, wamenyamaza wote na ni viongozi. Viongozi ndio wanafaa wa raise voice, waseme ya kwamba niandike 5,000. Haya, huyo mwingine niandike 2,000, niandike 1,000. Viongozi, ukiwa na watu 10 wafanye hivyo, si washirika wote mmewafuta na viongozi wote mkinyamaza. Mnataka kuongozwa au kuongoza? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima tuwe tayari kubeba mizigo, sio kuhepa. Dodging responsibility. Dodging. Mnajua dodging?
Yeah.
Ni vile mtu anarushiwa ngumi anafanya hivi.
Yeah.
Hiyo ndio inaitwa kudodge. Sasa kuna watu wanadoji mizigo. Wanakugumirira, hiyo jambo inapita. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo viongozi sio watu wa kusikia kuna jambo linafanywa kanisani, wanafanya nini?
Dodge.
Wanakugumirira inapita. Na wanashukuru Mungu sana hiyo imepita.
Kuonekana.
Hiyo imepita. Ngai arogocwo. Nĩ ciathira itakinyĩrĩirwo. Nĩ ciathira itarĩ mũkinyĩrĩre. Sasa huyo ni kiongozi sijui wa aina gani. Mtu anasema ya kwamba imeisha na sikuwa nimefikiwa.
Eh.
Praise the name of the Lord. Ikifika ni kubeba mizigo, viongozi ndio wanafaa kuwa mahali ambapo kuna uzito. Haria haritũhĩire ũritũ ũrĩ hau niho mũtongoria abatiĩ gũkorwo.
Eh.
Ti athiĩ harĩa hahũthũ.
Eh.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na sio kuwa viongozi kama wengine ambao Yesu alisema in Matthew 23, akasema ya kwamba Mafarisayo na Wasadukayo na waandishi huwa wanawabebesha watu mizigo mizito na wao hawataki kuguza hata na kidole.
Mhm. Mhm. Eh.
Hata kidole hivi kuguza hiyo mizigo hawataki.
Uh-huh. Eh.
Watu ndio wanataka wabebe.
Mhm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini wao hawataki kuguza hiyo mizigo.
Mm.
Mimi si kuanza, mimi nilianza kuhubiri kama sijafundishwa kuwa kiongozi. Na wacha nikwambie Reverend, mimi kuna mtu nilikutana na yeye akanitia nguvu sana, akaniambia ya kwamba ati ona to nginya hothe tondu gutuĩka mũhunjia nĩ wĩhothete.
Mhm.
Wĩhothete. We mwene nĩ wĩhothete. Kwa hivyo watu walikuwa wanatoa sadaka, hata sio lazima nitoe sadaka.
Uh-huh.
Ngĩhothete. Makaruta indo na niĩ ndiraruta tondu nĩ ndehothire.
Mm.
Shukuruni Bwana wale ambao mmefanyika kuwa wahubiri hamna hiyo ujinga.
Mhm.
Nazo pesa hazikuwa zinatolewa hata kwa kanisa, maana washirika wakati mwingine hata wanaangalia viongozi.
Mm. Ukweli. Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Makarigwo kaĩ pastor nake gũtarĩ hĩndĩ akoragwo. Kaĩ gũtarĩ hĩndĩ akoragwo mbia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo ikifika ni kubeba mizigo, lazima uwe tayari kubeba. Usiwe kiongozi kama Mfarisayo. Praise the name of the Lord. Kuwa kiongozi mzuri ni ikifika ni kubeba mizigo, unaenda mahali uzito uko. Na hiyo ndio inaitwa leading by
Example.
example. You have to lead by example.
Yes. Mm.
Lazima uongoze, uwe kielelezo kwa uongozi. Praise the name of the Lord. Tukisoma in the book of Philippians chapter 4 and verses 9, tunaweza somewa hapo Philippians 4:9, na nikumaliza ninamaliza sasa. Hapo kuna maneno Paulo aliongea akasema, alisema nini? Philippians 4:9.
Inasema hivi: mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea.
Shika point, shika point kwa point.
Mambo
Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea.
kwangu na kuyapokea.
Ambia jirani, kuna mambo watu wanajifunza kutoka kwako. Mwambie hivyo kama kiongozi, ndio? Mambo mliojifunza kutoka kwangu na kuyapokea, hilo ndio jambo la kwanza. Kiongozi lazima ajue watu ni lazima wajifunze kutoka kwangu. Jambo la pili,
Na kuyasikia na kuyaona kwangu.
na kuyasikia na kuyaona kwangu. Kwa hivyo kuna mambo wale Paulo alikuwa anaongoza walikuwa wanajifunza kutoka kwake, na kuna mambo ambayo walikuwa wanayasikia kutoka kwake, na kuna mambo walikuwa wanayaona kutoka kwake. Akawaambia, yafanyeni hayo, naye Mungu wa amani atakaa na nanyi.
Yatendeni haya
Ehe, yatendeni hayo, yatendeni hayo. Tuyarudie tena mambo ambayo mliojifunza kwangu
mambo
Na kuyapokea.
na kuyasikia na kuyaona, yafanyeni hayo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Usiasimu watu hawatajifunza na wewe.
Mm.
Kabla hawajasikia kutoka kwako, kuna mambo wanataka kujifunza kutoka kwako.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hivyo ndivyo Paulo alisema. Kwa hivyo wafaa ujiulize kama kiongozi, ni nini watu wanajifunza kutoka kwako?
Mm.
Ni mambo ya aina gani huwa wanasikia na kuyaona kwangu? Hayo ni maswali ambayo kama kiongozi unafaa ujiulize.
Mm.
Nĩ maũndũ marĩkũ andũ merutaga na niĩ?
Mm.
Maũndũ marĩa andũ maiguaga na makona kuma na kũrĩ niĩ rĩ, nĩ marĩkũ? Praise the name of the Lord. Hayo ni lazima watu watayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kiongozi mwema ni lazima awe example nzuri kwa wale anaongoza. Yeah? Na kama vile ambavyo nimewaambia, viongozi ndio wanafaa wawe kwa laini ya mbele, wawe laini ya mbele kuyatimiza yale washirika wanaambiwa wafanye.
Mm.
Atongoria mabatie gũkorwo me mũhari wa mbere kũhingia marĩa ashirika meragwo meke.
Meke.
Ni aibu sana kanisa kama hili likiwa na hizi bahasha za fungu la kumi. Kona bahati hizi bahasha za fungu la kumi, unakuta ya kwamba hakuna bahasha hata moja kwa kiodo. Kwa shodo.
Mm.
Hakuna bahasha ya hii fungu la kumi. Viongozi ndio wanafaa wawe wa kwanza kuchukua hizi bahasha za fungu la kumi.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakiwa wa kwanza kuchukua hizi bahasha za fungu la kumi, hakuna wakati pastor atasema ya kwamba kwangu huwa wanatoa tu sadaka, hawatoi fungu za kumi. Ni aibu. Praise the name of the Lord. Ĩ ũcio ũngĩ nĩ haibu. Ĩ nĩ haibu. Ĩ nĩ thoni mũno gũtuĩke atĩ mbahaca cia gĩcunjĩ gĩa ikũmi itioyagwo na kanitha ũcio wĩna atongoria ambao tunafaa tuone wakilead by example.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukikosa kujitolea fungu la kumi kama kiongozi, utakuwa kikwazo kwa washirika, maana ni lazima wakuangalie.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna watu wanaitwa coach au watu ambao huwa wanaongoza timu ya mpira, na kuna sheria ya mtu ambaye anaongoza timu ya mpira, na hiyo sheria inasema ya kwamba kama hautabeba mpira haufai kuwa coach.
Haufai kuongoza timu. Mũrenda kũnjĩra mũtirĩ muona ona mĩbira ĩno ĩhũragwo gũkũ kienyeji? Mũndũ ũrĩa ũkuaga mũbira nũ? Eh? Captain, mũtongoria nĩwe ũthiaga ũkuĩte.
Mm.
Acio angĩ mamumĩte thutha.
Mm.
Na kama hautaki kubeba mpira, wachana na ukapteni.
Yeah.
Ĩra ũcio ũngĩ ũguo, kama hautaki kubeba mpira, wachana na ukapteni. Bwana Yesu asifiwe. Tigũtuĩke nĩ ahũri a mũbira ũrane mũbira makue, na we nĩwe captain wa mũbira ũcio. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hauwezi kuwa ni timu tu ya mpira unataka kuongoza na mpira hautaki kubeba.
Mm.
Ama hautaki kubeba mpira, hata timu ya mpira washa kuiongoza.
Yeah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Vivyo hivyo, kama hautaki kubeba mizigo, kama hautaki kubeba mizigo, ambia jirani hivyo.
Eh.
Kama hautaki kubeba mizigo, hao washirika ambao wanabeba mizigo, waambie hivyo, washa kuwaongoza. Kama hautaki kubeba mizigo, hao washirika ambao wanabeba mizigo, washa kuwaongoza. Lazima ubebe mzigo ukiwa wa kwanza.
Yeah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndũgatuĩke ta ndigiri ĩngĩ yainĩirwo nĩ Mũigai atĩ nĩ ndigiri gatagatĩ ka iria ingĩ, mwanĩrie na mũkubĩrie atĩ no ũndũ ũmwe gũkoroka ona nĩ ĩkĩrĩtie iria ingĩ, atĩ no mũrigo ndĩkenda kũigĩrĩrwo.
Mhm.
Ndĩkenda kũigĩrĩrwo na nĩ mũtongoria na mũrigo. Mzigo haitaki kubeba na ni punda. Praise the name of the Lord. Ni punda, lakini ukiwekelea mizigo inaleta shida.
Eh.
Na ukiona mtu ambaye hatakagi kubeba mizigo, huyo mtu ako na vita sana kwa kanisa.
Mm.
Maana mtu mmoja alisema ya kwamba a carrying donkey don't kick. Hiyo ni kusema ya kwamba punda ambaye amebeba mizigo hatupi mateke, hatupi mateke.
Mm.
Mmeshawahi jua ya kwamba wale watu ambao hawabebi mizigo kwa kanisa hata ndio huwa wanapigana, nio marũaga. Hata hivyo mnasikia kanisa linapigwa, sijui linachukua sadaka sana. Hao watu ambao wako na hayo maneno, ukiuliza mtu na rĩu kanitha-inĩ rĩ, we ũrutĩte cigana?
Uh-huh.
Eh? Ũgũkora ndarutaga, na ũrĩa ũrutaga ndarĩ na thĩna.
Eh.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini hao hawatoi, na ndio hata wakipiga makelele lazima tu.
Eh.